Ya bwana, baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa tasa ya bila kufungana, na tunaweza kuona kila timu ikiweza kucheza mpira mzuri, na pia tumeweza kuona makocha wa Simba Sports Club waliweza kutoshana kimbinu, na tunaweza kuona kwa sasa Simba ina kikosi kizuri na leo inashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup, yani FA. Na ikumbukwe Simba Sports Club ndio bingwa mtetezi wa kombe hili, na leo Simba anaenda kushuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na mchezo ambao Simba inataka matokeo ili kuweza kutetea ubingwa wake wa FA. Na tunaweza kuona kocha Pablo Franco ameweza kutengeneza chemistry nzuri ya kikosi chake, na pia tunaweza kuona kikosi cha leo ni kikosi kizuri japokuwa kina mabadiliko kidogo na kile ambacho kimecheza na Yanga katika dabi ya Kariakoo, na kikosi hichi hakina utofauti sana na kikosi ambacho kilicheza na Geita Gold. Na tunaweza kuona katika lango amesimama Beno Kakolanya. Huyu ni goalkeeper ambaye hapatagi namba mara nyingi, na leo kocha ameamua kumwanzisha ili kuweza kuona makali yake. Na katika upande wa mabeki hapa namuona Israel Mwenda, namuona Joshi Onyango, pia namuona Kennedy Juma pamoja na Mohamed Hussein. Hawa ni mabeki ambao wana uzoefu wa kucheza mechi nyingi za Simba, na pia tunamuona kijana huyu wanamuita Israel Mwenda ambaye ni kijana mwenye uwezo na pia anaweza sasa hivi kupokonyana namba na Shomari Kapombe. Na tukiangalia katika eneo la kiungo tunaweza kumuona Mkude pamoja na Peter Banda na Bwalya. Pia tumeweza kuona katika mchezo wa Geita Gold kocha pia aliweza kuweka kiungo kama hawa Mkude, Banda pamoja na Bwalya. Pia tumeweza kuona ni chemistry nzuri ambayo imetengenezwa na wachezaji hao katika safu ya kiungo. Na pia tunaweza kuona washambuliaji kuna Kibu Dennis pamoja na Aboko pamoja na Ibrahim Ajibu. Tumeweza kuona Ibrahim Ajibu ana kiwango kizuri, lakini kwa sasa kocha anaamua kumwanzisha katika mchezo huu, na pia Ibrahim Ajibu amekuwa hakutopata namba kwa muda katika kikosi hichi cha Simba Sports Club. Na pia tumeweza kuona uwezo wa John Raphael Bocco kwa sasa ni mzuri, lakini bado hajachangamka vizuri, sijui ni kwa sababu ndo mwanzo wa msimu wa ligi, lakini ngoja tuangalie katika mashindano haya ya FA. Bwana, na hicho ndio kikosi cha kocha Pablo Franco ambacho ameamua kukianzisha siku ya leo, na naona hapa katika sabu kuna Aishi Manula, Erasto Nyoni pamoja na Wawa Mzamiru Yasini, Dilunga pamoja na Meddie Kagere, Morrison na Mhilu, na hicho ndio kikosi cha.